له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote sina budi kuwahusia ndugu zangu na pia kujihusia mimi mwenyewe katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa pamoja na masahaba zake, akawaambia kwamba taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitab Allahi wa sunnati, nimekuachieni kitu ambacho mkishikamana nacho hamtapotea baada yangu milele. Haya ni maagizo ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wasipotee, wanatakiwa washikamane na hivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaachia. Vyenyewe kitabu Allahi wa sunnati, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni Al-Qur'anul Karim, wa sunnati, na sunna zangu, kwa maana sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Qur'an na ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maamrisho mbalimbali na pia kuna makatazo mbalimbali. Sasa katika hotuba yetu ya leo tutazungumzia moja ya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim. Na jambo lenyewe ambalo tunakusudia kuzungumzia leo ni uharamu wa kamari. Ndugu zangu, nimeamua kuzungumzia mada hii. Tunaporudia mada fulani, huwa tumefanya uchunguzi kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika katika jamii. Inawezekana mada hii tushawahi kuzungumzia, lakini kutokana na ongezeko la watu ambao wanacheza kamari, wasiwasi wetu ni kwamba huenda ile mada haikufahamika. Lakini wakati mahatibu mbalimbali wamekuwa wakiwafahamisha waumini wao kuhusiana na uharamu wa kamari, bado kuna vyombo mbalimbali vya habari vimekuwa vikiwahamasisha watu kucheza kamari. Leo ukitoa pengine vyombo vya habari vya kidini, pengine Radio Iman, Radio Sauti ya Qur'an, vilivyobaki vyote utakuta wanahimiza uchezaji wa kamari, kila redio utakayofungulia. Sasa mahatibu huku wanajenga na wenzetu walio wengi wanabomoa, na wao wanafanikiwa kwa sababu mwanadamu ameumbiwa kupenda mali. Zuyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banin wal qanatir Wamepambiwa watu kupenda matamanio. Matamanio yenyewe ni kupenda wanawake, watoto na mali. Sasa kwa kuwa huyu ndiyo mwanadamu ameumbiwa kupenda hivi, anaposikia vyombo vya habari vinatangaza mambo yale, basi haraka sana nafsi inaitika. Mata takmulu albunyanu tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdihi. Jengo, kuna jengo linajengwa, jengo ambalo kuna watu nyuma yake wanalibomoa. Wewe ukiweka tofali, ukafunga kamba, ukachukua pima maji ili kuhakikisha kwamba ule ukuta umenyoka, alafu ukimaliza kujenga huku nyuma kuna mwenzako anabomoa. Jengo kama hili lini litatimia? Mata takmulu albunyanu tamamahu in kunta tabnihi wa ghayruka yahdi. Tatimia lini? Maanake hawezi kutimia. Sisi tunajenga lakini wenzetu wanabomoa. Ndugu Waislamu, katika swala la uhalali na uharamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayehalalisha na yeye ndiye anayeharamisha. Kuna vitu kwa ujumla wake vimeharamishwa, lakini kwa upande wa serikali hizi sheria ambazo zimeundwa na wanadamu, katika yale ambayo Allah ameharamisha kwa ujumla wake, hayo hayo wanadamu wamehalalisha baadhi ya hayo na mengine wameyaharamisha. Pombe kwa ujumla wake imeharamishwa, lakini kuna pombe ambazo kwa mujibu wa sheria ambazo zimetungwa na watu naambiwa kwamba hizo ni pombe halali. Ukitoa gongo tunaambiwa kwamba ni pombe haramu, lakini isiyokuwa gongo ni pombe halali. Lakini mbele ya Allah kila kinacholewesha ni haramu. Na hivyo hivyo ukija kwa upande wa kamari, kuna baadhi ya kamari inasemekana kwamba ni haramu, nazo ni zile yale makorokoro yale, nadhani baadhi yenu watakuwa wamenielewa. Alafu kuna ile kamari ya karata tatu, kuna kamari ya uberiti, kuna kamari si ya sabuni na hivi. Hii kwa kuwa haijasajiliwa na bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, hii ni haramu. Lakini sio kuwa hiyo wakina SportPesa si nani nani, hiyo ni halali. Lakini nasema kwamba kila aina ya kamari bila kuangalia ni kamari aina gani ni haramu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ilielekezwa swali kwake, na hii inafahamisha kwamba kamari haikuanza leo, ilikuwepo tangia enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vinginevyo Qur'ani isingezungumzia kamari. Ilielekezwa kwa swali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na swali hilo linapatikana katika sura Al-Baqara aya ya 219, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima ila akhir. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na hukumu ya pombe na kamari.